Leo ibada za meza ya Bwana, watu wa Mungu, masaa haya, majira haya, na kuanza ibada hizi, nawakaribisheni watu wa Mungu muweze kuhusika pamoja nasi tu kwenye madhabahu haya, madhabahu ya Nairobi, madhabahu ya NEWLIFE Church NairobiAltar, ambayo Yesu alinipatia madhabahu haya. Watu wa Mungu popote pale mlipo, nawakaribisheni katika ibada ya meza ya Bwana ambayo ilianza tarehe 4 mpaka tarehe 15. Ni ibada za Yesu Kristo madhabahuni pake, sio zangu, ni ibada za Mungu kwenye madhabahu haya yake tu aliyonipa. Hivyo wanasema ya kwamba jamani, madhabahu ikiwa ni mazuri ni mazuri, madhabahu ikiwa mazuri ni mazuri. Jipatanishe nayo, ni kwa ajili ya faida yako tu. Bwana Yesu namshukuru kwa ajili ya yote alinipa madhabahu. Yeye ndiye uniongoza, yeye ndiye unena nami, yeye ndiye unipa mwelekeo wake kwa utukufu wake kila wakati na kila saa unena nami kama mwana katika utukufu wake, kila masaa, kila dakika yeye unena nami kama mwanaye. Hivi mimi husema kwamba Yesu kwangu ni rafiki. Yesu ndiye unielekeza, Yesu ndiye uniongoza wakati wote ule. Mtu wa Mungu popote pale ulipo, wanasema ukisikia habari hizi za meza ya Bwana popote pale ulipo na unajua kweli hayo ni madhabahu ya Mungu, kimbia pale, usiharibu wakati, kimbia pale uweze kupata mema, uweze kutumia damu ya Yesu Kristo kwenye madhabahu yake haya, madhabahu New Life. Weza kufika tu uweze kuhusika pamoja nasi. Hiyo damu ya Yesu Kristo sio damu tu, sio divai. Ile kitu huwa ni kitu ambacho kiko na uhai wa Mungu ndani yake. Na wakati kama huu wanasema kwamba wakati unasikia ibada hizi zinatangazwa, iwe ni mavueni, iwe ni kwenye madhabahu haya, usikawie, usichukue muda. Chukua muda wako, tenga masaa tu, tenga wakati, kimbia, patana na Mungu kwenye madhabahu yake. Ikiwa na magonjwa, tumia damu yake na mwili wake uweze kukombolewa na uweze kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Uweze kukombolewa wewe, usaidie wewe, ukiwekwe huru wewe, kwa sababu madhabahu ya Mungu wanasema ya kwamba ni adimu. Mwenyewe kwa kinywa chake akaniambia kwamba madhabahu yake sio mengi, yeye kwa utakatifu wake sio Mungu ambaye anaweza akakaa kwenye madhabahu yote ile. Akaniambia kwamba kwa utakatifu wake Mungu yeye hawezi akaketi popote pale. Yeye huchagua na kujitwalia mahali pake pa kukaa, na anajipeania madhabahu yake pale, anajitwalia madhabahu mwenyewe. Akaniambia kwamba madhabahu yake ambapo Yesu Kristo anapatikana ni adimu hapa chini ya jua. Mwenyewe kwa kinywa chake, sijaambiwa hayo na mtu yeyote, sio kinywa cha mwanadamu, kinywa cha Mungu. Na akaniambia kwamba madhabahu yake yupo hapa tu, na huyu Yesu ambaye yuko hapa, naamini tu watu wa Mungu mtahusika pamoja nasi. Fikeni tu muweze kutumia damu ya Yesu Kristo pamoja nasi na mkaweze kufunguliwa. Yesu Kristo yu tayari kuondoa mauti, kuondoa magonjwa, kuondoa ndoto mbaya, kupeana kibali na kuondoa roho ya kukataliwa na kukufanikisha wewe na kukubadilisha roho ambayo iko ndani yako na kukufungua na kukufanya kiumbe kipya. Alinifanya mimi, aliniponya mimi wakati nilipojipatanisha na madhabahu ya New Life, na Yesu Kristo akanibadilisha, na Yesu Kristo akanifanya jinsi hii. Namshukuru sana huyu Mungu Yesu. Hivyo nilisema ni kwamba yeye akaniambia kwamba madhabahuni pake yupo tu kwenye madhabahu yake, na hawezi akakaa popote pale kwa utakatifu wake. Mungu ni mtakatifu sana, ni mkubwa na ni mtakatifu sana, hawezi akakaa kwenye madhabahu yoyote ile. Madhabahu yake yeye hujitwalia tu, na anafanya ule mtu kama chombo, na anaweza kumtumia tu, ni kwa ajili yeye ni Mungu, yeye humchagua mpendaye. Amen. Naomba tu nawakaribisheni hapa kwenye madhabahu haya ambayo Yesu alinipa, madhabahu ya Nairobi, katika ibada hizi za meza ya Bwana. Niko wapi? Madhabahu inapatikana wapi? Madhabahu inapatikana Lang'ata, katika mahali ambapo panaitwa Civil Servants Estate, right opposite tu. Ukishuka Civil Servants, right opposite, ulizia huyu mtu utampata kwa urahisi sana. Ulizia huyu mtu ambaye yeye huvaa hivi, ana mavazi mengine, yeye huvaa hivi tu, hivi tu nilivyo. Na sio mimi nilienda kwa duka nikaamua ya kwamba nitavaa nguo ndefu, nitafunga mshipi mwekundu, nitaupima katika hizo inch, nitaweka hiyo kitu kwa kichwa, nitaweka hiyo nyeupe pale. Yesu alinipa ile vazi ni lake. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa navaa kawaida, nilikuwa navaa tu mavazi ya kawaida.
Lakini Yesu Kristo alinivua yote aliponipa madhabahu, akanipa ili vazi. Ili vazi la Mungu ni vazi la Mungu, hawezi ukanivua hili, ni la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nilivyo, ukifika pale Civil Servants Estate kwa gate, ulizia mtu ambaye uvaa hivi, rahisi sana, iko karibu sana barabara. Hapa ndipo Yesu alijitolea madhabahu. Hapa ndipo ameniambia meza ya Bwana ifanyike. Hapa ndipo anafungua watu, hapa ndipo amepeana weka wengine kazi, hapa ndipo wengine wamepata promotions. Hapa kwa madhabahu haya ndipo wengine wamefunguliwa, wengine wamepona shida za migongo, wengine wamepona shida za miguu, wengine mikono imepona, nafsi zimepona. Hapa Yesu amefanya vitu vyake tu. Ufike na wewe pia ufunguliwe kwa utukufu wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tu tuweze kufungua kwa ajili ya maombi masaa haya na dakika hizi tu. Watu wa Mungu popote pale mlipo, weze kuhusika nasi tu tukaweze kufungua kwa ibada hizi kwa ajili ya maombi. Ni kwa utukufu wa mbingu. Naomba tu usimame kwa miguu yako popote pale ulipo. Asante Mungu mwenye nguvu zote. Asante Baba yangu Mungu mwenye mamlaka. Asante uliye mtakatifu, kimbilio langu na rafiki yangu wa kweli. Ninakushukuru Bwana Yesu, ni kwa ajili wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya masaa na nukta hizi, mfalme wa amani. Ninasema ni asante kwa uwezo wako wa kipekee Baba yangu. Ninasema ni asante kwa day 3 Bwana Yesu ya meza yako na mwili wako. Yesu wangu, ukiwa unapea watu wako Baba, watu wako wakiwa wanahusika Bwana Yesu pamoja nasi, hata ni kwenye madhabahu ya Baba yangu uliye mtakatifu, na watu wako Bwana Yesu wakikombolewa Baba Yesu wangu mfalme amani, ukiwaleta Baba yangu, ukiwaleta Bwana Yesu, ukiwaleta wengi Yesu wangu, ni kwa ajili ya ukuu wako na wema wako wa kipekee Yesu wangu, ukiwa unatenda makuu, unatenda ishara, ni kwa ajili ya watu wako Bwana Yesu uliye mtakatifu, ni kwa ajili ya nguvu zako za kipekee Baba yangu. Ninakushukuru kwa ajili ya wewe ni Mungu Baba yangu, hakuna aliye kama wewe Bwana Yesu, hakuna kulinganishwa na wewe. Ninakushukuru kimbilio langu na rafiki, ni kwa ajili Bwana Yesu ya ibada hizi Baba. Ninakushukuru Bwana Yesu uliye mtakatifu, ni kwa ajili ya nguvu zako za kipekee Baba yangu. Ninakushukuru ni kwa ajili wema wako Bwana Yesu ni wa ajabu, matendo yako Bwana Yesu yashangaza Baba, mema yako Bwana Yesu inatisha. Ni kwa ajili Yesu wangu umejawa na wema, ukuu ni wako na utakatifu ni wako. Ninasema ni asante kwa ajili ya masaa haya. Ninakuabudu kwa ajili Bwana Yesu, wewe ni Mungu. Na Yesu wangu utabakia kwa Mungu Bwana Yesu. Asante kwa nguvu zako za kipekee. Asante kwa ajili Bwana Yesu ya ibada hizi. Asante Bwana Yesu kwa day 3 Baba. Yesu wangu kawalete wengi Bwana Yesu, ili Bwana Yesu wengi wakombolewe. Ni kwa ajili ya wewe ni Mungu Bwana Yesu, waje watumie damu yako na mwili wako. Yesu wangu maisha yao kayabadili. Ni kwa ajili ya wewe ni Mungu Bwana Yesu. Ukiwaleta Bwana Yesu mfalme amani, harakisha Bwana Yesu miguu yao, magari zao Bwana Yesu mfalme amani, wakahusike pamoja nasi Baba. Ni kwa ajili ya damu yako na mwili wako Yesu wangu, ibada zako Baba ambazo ni za siku 12, ni siku za utawala Bwana Yesu, ukiwa unatawala Kristo mwenye nguvu zote, ukiwa unafufua wafu Yesu wangu, ukiponya magonjwa, magonjwa ya mauti ukiyayeyusha Baba, ukiondoa shida za kansa Baba, ukiyeyusha uvimbe na nguvu zako za kipekee Yesu, ni kwa ajili ya meza yako na mwili wako. Meza ya Bwana Bwana Yesu Rabi, ni damu yako Bwana Yesu iliyo na udhamana, ni damu yako Bwana Yesu iliyo na nguvu na mamlaka, ni damu yako ambayo imebeba uhai na mwili wako ambao umebeba uhai. Rabi, tawala mwenye nguvu zote, mtakatifu zaidi, nguvu ni zako na mamlaka ni yako. Wapone Bwana Yesu Rabi, wakujua wewe ni Mungu. Ni kwa ajili ya Yesu wangu unatawala mfalme, nguvu ni zako na mamlaka ni yako Yesu. Asante kwa ibada hizi Rabi, asante kwa kuwa wewe ni Mungu wa maajabu. Sifa, heshima na utukufu zikurudie Yesu wangu, ukifungua watu wako, ukiwaondolea ndoto mbaya Yesu, ukivunja madhabahu Bwana Yesu mfalme nyumbani Bwana Yesu Rabi, ni madhabahu ya talaka Yesu, uvimbe Bwana Yesu ukiondoa, ukiwapanguza machozi yao Yesu, ukiwaondolea aibu zote Baba, ukiheshimisha watu wako Bwana Yesu. Ni kwa ajili ya wewe ni Mungu kwenye madhabahu haya, utayari utayari Yesu wangu kuwafungua Bwana Yesu mfalme, kuwabadilishia roho mbaya ndani yao na kuwawekea roho wako Bwana Yesu akawatawale. Ninasema ni asante mfalme amani, na kushukuru kimbilio langu na rafiki Yesu wangu, ukiwa unabadili maisha ya watu wako, kimbilio langu ukiwa unawafungua na vifungo vyote vya nyumbani, madhabahu ukiyavunja Yesu, laana zote ukiziondoa, ni kupitia kwa damu yako na mwili wako, ukiondoa Yesu wangu aibu zote, na Yesu wangu ukitawala watu wako mtakatifu, ukiwa unatenda Baba, ni kwa nguvu zako za kipekee, Yesu wangu mfalme wa amani, na vinywa vilivyonena laana Yesu ukivifunga na watu wako wafunguliwe. Yesu wangu zaidi ukiwaweka uhai, ukiwaweka huru Baba, ni kwako wewe ni Mungu mfalme ambaye umejawa na nguvu na uwezo, ambaye umejawa na mamlaka tele Yesu, ambaye Bwana Yesu hawezi kulinganishwa. Yesu wangu mfalme wa amani. Wengine Bwana Yesu ni ndoto mbaya usiku wa manane Bwana Yesu, wengine wanaolewa usiku wa manane, ndoa za usiku Yesu wangu ukivunja, na nguvu zako kipekee Yesu zikitawala maisha ya damu ikawe na uhai tena. Yesu wangu ukiachilia maneno yao na ulinzi kwa nguvu zako Rabi, ukiondoa roho mbaya mbaya Bwana Yesu ndani yao, roho ya baharini nao watu usiku, wengine wanaolewa na watu ambao waelewi, wengine wanaoa Bwana Yesu ndoa ambazo hawaelewi. Yesu wangu na ndoa za kweli zavunjika. Bwana Yesu mfalme wa amani, Yesu ndoa za usiku kazivunje kwenye madhabahu haya Rabi. Ninashuka katikati ya bahari zote, ninashuka kwenye anga zote Baba, na maroho yote inayotesa watu usiku wa manane, maroho inaona jinsi watu Baba, yote Bwana Yesu ninashusha chini ya nyayo zako. Na Bwana Yesu ninasema ni asante. Mtakatifu, mtakatifu tenda, mwenye uwezo tenda na mamlaka tenda, nguvu ni zako na mamlaka ni yako tenda Baba. Umejawa na wema, umejawa na ukuu, tenda tenda Yesu wangu ni mtakatifu, tenda ulio ajabu Baba yangu, ninakushukuru, ninakuabudu rafiki yangu Yesu wangu tenda, ni kwa ajili ya wewe ni mkuu sana Rabi, umejawa na wema, umejawa na uzuri, watu wako wafunguliwe Bwana Yesu, na ndoa zao zipone Baba. Yesu wangu, watu wako wafunguliwe, ukiondoa shida za kizazi na ndoa zao zifunguliwe. Yesu wangu ukiponya watu fibroids, Yesu wangu na ndoa zao zipone. Yesu wangu ukiwaregeshea tena Baba, na ukiwapa Bwana Yesu, na tasa akapate mwana Rabi, tumbo lake liwe tayari Baba. Yesu wangu na ajiandae hata vyema, ni kwa ajili Bwana Yesu tayari Baba kupeana watoto wa madhabahu ya Rabi, watoto wa kike na watoto wa kiume. Yesu wangu tasa aje apate mwana. Yesu wangu ukimwondolea aibu zote, haijalishi ni miaka mingapi ambayo amekaa akitafuta wana. Baba yangu mfalme wa amani, madhabahu yaliyonipa Yesu wangu iko na wana Yesu wangu zaidi, iko na mapacha Baba, iko na watoto wa kiume na kike. Badilisha Yesu wangu roho kwa watu wako, wapone Bwana Yesu wakombolewe. Na wewe Yesu wangu ukiwa unatawala, nguvu ni zako na mamlaka ni yako Rabi. Yesu wangu waheshimishe, wape wana Bwana Yesu sasa. Yesu wangu mpe jina Baba. Yesu wangu atampa amani, na ni vile Bwana Yesu atampa amani. Ana alipokulilia Bwana Yesu ni kwenye madhabahu ya Heli Rabi, alipojipeleka Bwana Yesu na akamimina moyo wake mbele zako, pahali Bwana Yesu ulipo Baba. Yesu wangu mfalme amani. Ana Bwana Yesu alipochoka Baba na kukejeliwa na Penina mke mwenza, Yesu wangu mfalme amani alijipeleka kwenye madhabahu ya Heli, na Yesu wangu akakulilia Baba, akamimina moyo wake mbele zako, na Yesu wangu mfalme amani, ukaweza kusikia kilio cha Hana. Masaa haya Bwana Yesu ndiye mtakatifu, sikia kilio cha watu wako Rabi, na Yesu wangu ukawafungulie Bwana Yesu, wafungue Yesu wangu Rabi, ondoa utasa, mfalme amani, heshimisha watu wako Rabi, waondolee kuchekelewa, waondolee kukejeliwa. Yesu wangu mfalme amani, waheshimishe Bwana Yesu, waheshimishe kimapato. Yesu wangu ndiye mtakatifu, waondolee aibu zote za kifedha, waondolee aibu zote za umasikini, waondolee aibu zote za utasa. Yesu wangu mfalme amani, wape chema chako Rabi, ni kwenye madhabahu ya Rabi, waondolee aibu zote mfalme, waheshimishe watu wako Rabi, waliosemekana ya kwamba mfalme wao ni masikini Bwana Yesu, waliosemekana ya kwamba Baba wamedharauliwa hata kwenye kijiji, wamedharauliwa hata maeneo wanakoishi, ya kwamba hawana chochote mfalme, ya kwamba hawezi wakapata chochote, familia yao imedharauliwa. Yesu wangu ndiye mtakatifu, waheshimishe, waheshimishe vile Bwana Yesu ulimheshimisha Hana. Ni kwenye madhabahu ya Heli Rabi ambapo ulikuwapo Bwana Yesu. Yesu wangu mfalme amani, aje kwenye madhabahu ya Rabi, akujue wewe ya kwamba upo, waje kwenye madhabahu ya Bwana Yesu, wakulilie Bwana Yesu Rabi, wamimine mioyo yao mbele zako, na Yesu wangu kawaheshimishe, wamimine mioyo yao mbele zako, na Baba yangu kawaheshimishe Rabi, wamimine mioyo yao mbele zako, vile analivyo mimina moyo wake Mbele Bwana Yesu kwenye madhabahu ya heli, na Yesu wangu kafungua utumbo wake. Baba yangu, Baba yangu uliye mtakatifu, Yesu wangu uliye wa ajabu Rabi, Yesu wangu uliye mtakatifu zaidi, Yesu wangu waheshimishe watu wako, wafike kwenye madhabahu ya Rabi, wape heshima, heshima ya ajabu, wafike kwenye madhabahu ya Yesu, ondoa aibu zote kwao, wasafishe, wape jina Yesu wangu mfalme amani, waje kwenye madhabahu ya Rabi, na tasa ende akapate mwana. Yesu wangu mfalme amani, akitaka mapacha akapate mapacha, akihitaji moja akapate mmoja, akihitaji wa kiume apokee wa kiume, akihitaji wa kike na apokee mwana wa kike. Baba yangu uliye mtakatifu, waje kwenye madhabahu ya Rabi, na ili wajue wewe upo madhabahuni. Yesu wangu uliye wa ajabu, Bwana Yesu, waje kwenye madhabahu ya Bwana Yesu, wasio na kazi wape kazi. Yesu wangu watoke kwenye madhabahu haya. Yesu wangu waende wapigiwe simu waende kazini. Ukiondoa Yesu wangu aibu zote kwao Baba, ukiondoa roho ya umasikini, ukiwaondolea roho ya kukataliwa, ukiivua kwenye madhabahu haya, na watu wako wakienda waking'aa kama jua. Yesu wangu, kibali kikiwa juu yao na neema ikiwazingira Yesu, neema na kibali cha madhabahu haya ukiwapa Yesu wangu mfalme amani, kibali kisichokuwa cha kawaida. Baba yangu ukiwa unatawala, nguvu zikiwa ni zako Rabi, waheshimishe Yesu wangu zaidi, waje kwenye madhabahu wa mfalme, wakujue wewe upo Baba, ni wewe Mungu Bwana Yesu unayepeana kibali Bwana Yesu, ni wewe unayepeleka watu wako kazini, ni wewe Bwana Yesu unayempata mwana, ni wewe Bwana Yesu unayeondoa vidonda, aibu na vidonda. Yesu wangu mfalme amani, waje kwenye madhabahu haya walio Bwana Yesu na vidonda vya kansa, walio Bwana Yesu pata ripoti mbaya hata kwa daktari Baba, ya kwamba maeneo yameharibika, ya kwamba figo havifanye kazi, ya kwamba Bwana Yesu mfalme amani, waripoti mbaya ya kwamba Baba wamepatikana na kansa ya damu, leukemia, Bwana Yesu Rabi, ya kwamba Bwana Yesu uliye mtakatifu, wagonjwa wao Bwana Yesu Rabi, wengine Bwana Yesu hawatapona, ni magonjwa ya mauti mfalme amani. Wengine ameambiwa ya kwamba Baba mioyo yao imefura Baba, wengine wamepata ripoti ya kwamba mioyo yao Bwana Yesu iko na mashimo. Baba yangu, Baba yangu mfalme, haukuumba mwanadamu akiwa na tatizo lolote katika mwili wake Baba, ulimuumba akiwa mkamilifu, viungo vyote vikiwa vinafanya kazi, viungo vyote vikiwa na uhai wako. Roho iliyowapiga watu wako Yesu wangu kwenye mapafu, Baba yangu kwenye viungo, Bwana Yesu katika mwili wao, Yesu wangu, wengine wakahesabika tasa, roho iliyowavaa usiku Bwana Yesu wa manane, Bwana Yesu, wengine wanaota na wafu, Yesu wangu, wengine ni wake wa usiku na waume wa usiku. Mpaka lini roho itawatesa? Kansa za kimapepo, uvimbe za kimapepo, Yesu, hayo maroho yote mfalme, ambayo imefanya mwanadamu akawe kama mfalme amani mtumwa. Yesu wangu, kimbilio langu na rafiki, o mtakatifu zaidi mtakatifu, heshimisha watu wako kwa ujumla, heshimisha watu wako kwa ujumla, heshimisha watu wako kwa ujumla, wape heshima. Roho wako atawale watu wako Rabi, abadilishe mioyo yao. Yesu wangu, ukiondoa roho chafu na ukiweka roho wako mtawala, roho wa uhai mfalme, ukawaweke Bwana Yesu Rabi uhai, ni kwenye viungo vyao vyote viwe na uhai, moyo yao ipone Bwana Yesu, uvimbe ukayeyuke Baba, kidonda cha kansa kipone, na kansa Yesu wangu yeyuke, na Bwana Yesu chembe chembe za kansa zote na zitie Yesu, ni kwa ajili Bwana Yesu ya damu yako na mwili wako Yesu wangu ikiingia ndani yao, wahusike wahusike pamoja nasi, na Bwana Yesu mtakatifu, ukiwa unatenda makuu, ishara na miujiza zikiwa ni zako Rabi, tawala mfalme wa amani, tawala mwenye nguvu, ponya watu wako Bwana Yesu, ondolee uvimbe, ponya watu wako Bwana Yesu, mfalme wa amani, yeyusha uvimbe kwa wewe ni mfalme, hata ndani ya miili yao Baba, waheshimisha Bwana Yesu, wape heshima yako. Yesu wangu, ni kwako wewe ni Mungu kwenye madhabahu haya, utayari kubariki watu wako Baba, na dhahabu na fedha Bwana Yesu, wapeleke kazini Bwana Yesu, wape heshima, ondoa aibu kwao, ondoa kicheko. Yesu wangu ukiwa mtakatifu, ondoa umasikini, ondoa Yesu wangu ufukara, na Yesu watu wako Bwana Yesu, wape neema yako Baba, neema yako ya madhabahu haya. Baba yangu uliye mtakatifu zaidi, waheshimishe Yesu wangu, wape heshima. Yesu wangu uliye mtakatifu hata zaidi. Yesu wangu, kazi zote zilizo katika madhabahu haya Baba yangu, wape Bwana Yesu watu wako, Wape kazi Bwana Yesu, waheshimishe, wapatie Bwana Yesu kibali na neema. Ikiwa Yesu wangu ni wewe mtakatifu, Yesu wangu ukiwa unatawala na unatenda makuu yako na maajabu yako Rabi, waheshimishe watu wako Bwana Yesu, wapeleke kazini kazi za maana Bwana Yesu, alipe mishahara ya maana Baba. Ni kwa kuwa Bwana Yesu ufalme wako una madhabahu yako haya haina vitu vichache Baba, haina vitu vidogo Bwana Yesu, imejawa na magari ya maana Yesu, imejawa Baba yangu na watoto wazuri walio na nyota, imejawa Yesu wangu na kazi kubwa kubwa Rabi. Heshima Bwana Yesu ni zako na utukufu ni wako Yesu wangu, mfalme amani, wajua vyema kile ambacho umekiweka kwenye madhabahu haya, na madhabahu ikiwa Yesu wangu ni yako Rabi, na iachilie ilicho nacho Baba, ni kwa ajili ya kila mmoja mmoja mfalme atayefika kwenye madhabahu haya arudi Bwana Yesu na siwe wa kawaida tena. Yesu wangu mfalme amani, ikiwa ni shuhuda zako Rabi, madhabahu ikizidi kujitwalia shuhuda zake. Yesu wangu tenda tenda, mfalme amani, jaa katika watu wako Bwana Yesu na waheshimishe. Ni kwa kuwa wewe ni Mungu wa maajabu. Tenda Bwana Yesu, ni kwa ajili wewe ni mfalme. Ninakushukuru Baba yangu, ninakuabudu, ninakuheshimu, kimbilio langu na rafiki. Heshimisha watu wako Bwana Yesu Rabi, yeyote atakayehusika katika mwili wako na damu yako Baba yangu, na kukanyaga madhabahu haya asiwe wa kawaida mara tena Rabi. Mvue magonjwa yote Bwana Yesu na aibu zote, mvue Bwana Yesu masikini na Yesu wako, na mpe utajiri wako, ufanisi Bwana Yesu, mali Bwana Yesu na kibali kiandamane na watu wako Rabi. Yesu wangu ninakushukuru na kuabudu, umejawa na wema Yesu wangu, umejawa na utakatifu. Yesu wangu waheshimishe watu wako Baba, waondolee aibu zote Bwana Yesu. Ninasema ni asante kwa kweli Mungu, wape watoto wetu kibali. Yesu wangu mfalme amani, na nyota nzuri zikang'ae juu ya watu wako. Ni nyota Bwana Yesu ufanisi, ni nyota Bwana Yesu utajiri, nyota ya ndoa Bwana Yesu. Wanaokulilia Baba, ni kwa ajili ya waume Yesu wangu, wape waume na wape ndoa za heshima. Yesu wangu, wengine wanakulilia ni kwa ajili ya ndoa zao Yesu, ziponye Yesu wangu uliye mtakatifu, zipone zipone kweli Rabi. Ukiponya Yesu wangu ni ya milele. Yesu wangu badili Bwana Yesu Rabi maisha ya watu wako wa kindoa. Yesu wangu ukaipatie neema, na Yesu wangu ukaiponye mfalme. Yesu wangu mfalme amani waishi. Yesu wangu katika mwili mmoja na damu yako Yesu wangu ikiwa inabubujika katika kila moja moja. Yesu wangu mfalme amani, ndoa zao zipone Rabi, neema yako ikiwa inatendeka. Yesu wangu ukiwa unaachilia nguvu na mamlaka yako iliyo kipekee, ndoa zipone Bwana Yesu, zipone zipone milele Baba. Yesu wangu watoto wetu ukiwabariki na kila mmoja mmoja Rabi, nikiachilia nyota yako Bwana Yesu nzuri, ni nyota ya utawala kwa watu wako. Kusudio lako Bwana Yesu ni mtakatifu, na wewe Yesu wangu ukiwa unainuliwa, naombea watoto mfalme amani, wadogo Bwana Yesu kwa wakubwa, Bwana Yesu kawafunike Rabi, watoto wote Bwana Yesu wadogo, watoto wote wachanga Baba, infants wote Bwana Yesu na fetus wote mfalme, wote Bwana Yesu ni uhai. Ninanena Yesu wangu uhai Baba, haleluya, katika kila mmoja. Bwana Yesu ulinzi wako ukapandamane na watoto. Yesu wangu uliye mtakatifu, ni kivuli, ni kivuli chako Yesu wangu mfalme amani, ninawafunika na nguvu zako, ni nguvu zako za kipekee Bwana Yesu, ukiwa unatawala na ukiwa unatenda kwa amani, nguvu zote ni zako Rabi, utawala wote ni wako na ufalme wote Yesu wangu mfalme wako Yesu wangu kwa watoto, Roho wako mfalme amani, nafunika watoto wadogo, nafunika watoto wadogo, nafunika watoto wa primary school, nafunika watoto wote wa high school, nafunika watoto wote wa colleges na universities. Bwana Yesu, Roho wako akatawale watoto wetu Bwana Yesu, ukiwa ni wewe mtakatifu, Roho wako, Roho wa utawala na nyota nzuri katika kila mmoja. Baba yangu ukiwa unatawala Rabi, na nguvu zako zikiwa za kipekee, mimi na Bwana Yesu nguvu Baba Yesu wangu, utawala wako kawafunike na wabeba Bwana Yesu chini ya mabawa yako Baba yangu uliye mtakatifu zaidi, na nguvu ambazo umenipa Baba na mamlaka ambayo umenipa Baba yangu ni kwa ajili ya watoto Bwana Yesu, nguvu ni zako na mamlaka ni yako, na waficha Bwana Yesu Rabi, Roho wako Yesu wangu Rabi, ni watoto katika maeneo haya, ni watoto Bwana Yesu Rabi katika Lang'ata, ni watoto Nairobi nzima, ni watoto Kitengela nzima Baba, ni watoto Kenya mfalme amani, na kila maeneo yote Bwana Yesu, ni watoto katika regioni zote za Kenya, ni watoto katika kila kaunti Baba. Baba yangu kawalinde, kivuli chako kiandamane na wao. Yesu wangu ninakushukuru, hakuna ajali, hakuna mauti, barabara zote ni za neno uhai. Ninanena uhai katika barabara.
Yesu wangu mfalme wa amani, kila usiku na kila dakika, kila saa Baba yangu, neema yako na ikatoshe. Barabara zote Mfalme, Nairobi nzima Bwana Yesu, Kenya nchi yangu Baba, kila maeneo Bwana Yesu, na kila Bwana Yesu kaunti, nguvu zako zikaenee. Yesu wangu mfalme wa amani, ninaachilia uhai wako ni katika barabara zetu, hakuna maroho inayomeza watu, hakuna Bwana Yesu Rabi, nina Yesu wangu mfalme wa amani, maroho inayofanya Yesu wangu sacrifices katika barabara. Baba yangu mfalme, ninakushukuru kwa kuwa umenipa nguvu na mamlaka ya kusimama juu ya kila ufalme na kushusha kila roho chini ya madhabahu yako, utawala wa ulimwengu. Yesu, Yesu, nchi yangu ya Kenya naifunika na damu yako Bwana Yesu iliyo na udhamana wa uhai. Yesu, hakuna ajali, hakuna mauti, hakuna ajali kwa basi, hakuna ajali za pikipiki, hakuna ajali Bwana Yesu za tuktuk, hakuna ajali Bwana Yesu kwa SGR, hakuna ajali zote za kila aina katika ndege na anga zote. Yesu wangu, ninasema umkuu sana umtawala. Yesu wangu, sio tu Kenya, Afrika Bwana Yesu na ulimwengu kote, kila pembe zote za ulimwengu. Hakuna vifo na mauti katika barabara, hakuna vifo na mauti katika anga zote. Baba yangu, mtawala wa anga, Yesu, anga ya kwanza mpaka anga ya 12, mtawala ni wewe kwenye madhabahu yako, na umenipa hizo nguvu na mamlaka. Ninashusha anga zote Baba na kuzitawala, ninashusha jua na mwezi Rabi madhabahuni pako, na Yesu wako mtakatifu, mtakatifu, Baba yangu mfalme wa amani, ninaamuru jua na mwezi na nyota zote. Yesu wangu ndiye mtakatifu, zitii sauti yako Baba, zikuabudu Bwana Yesu ndiye mtakatifu. Maroho inayotumika kwa mwezi, Yesu wangu ndiye mtakatifu Rabi, na mwezi Mungu aliumba Bwana Yesu, ufalme unaojificha kwa mwezi, Yesu wangu ndiye mtakatifu Baba, unaojificha kwa nyota Baba, na ushusha chini ya madhabahu yako, na mwezi kazi yake ni ile Yesu aliyokusudia kuifanya. Baba yangu uliyoumba mfalme mbingu Bwana Yesu, na chochote kilicho chini ya jua ni wewe. Jua na mwezi zinakutii sauti yako, zinakuabudu mfalme. Yesu ni wewe uliye wa ajabu Baba yangu, tukuka na ukazidi kutenda kwa ukuu wako. Nyota nzuri ziachiliwe chini ya jua, bahari zote ziteme yote iliyo meza. Yesu wangu, nyota nzuri za utawala, nyota nzuri za utawala ulimwenguni, nyota za mbali 12, nyota za utawala ambazo zinang'ang'aniwa. Yesu wangu, sio tu kung'ang'aniwa. Yesu wangu, naziregesha popote pale, mfalme amani. Yeyote yule nyota yake ilinyakuliwa, nyota ya utawala Baba yangu, na imuregee masaa haya. Haijalishi ni utawala gani ulinyakua nyota yako ya utawala. Wengine nyota ilienda ya utawala wakaachiwa mauti, wengine tayari walishakufa. Nyota ya utawala ilienda na wakapigwa na roho ya mauti, ajali ikawameza. Yesu wangu mtakatifu. Wengine Bwana Yesu, nyota ya utawala ilionekana ikanyakuliwa na falme za baharini, ikanyakuliwa na falme nyingi hapa chini ya jua. Na Yesu wangu, yule mtu amejilaza kwenye kitanda, amelazwa kama gunia tu kwenye kitanda na magonjwa ya mauti. Wengine wameachiwa tu mauti, matatizo ya figo ni yao, matatizo ya moyo ni yao, matatizo ya kifua ni yao, matatizo ya kansa ni yao. Nyota ya utawala ilienda wapi? Yesu wangu, masaya na majira haya, hiyo nyota na idai, nyota na iregee masaa haya. Mwanadamu unayejilaza katika Kenyatta, ugali maututi, kwenye ICU, nyota yako ilienda wapi? Na iregesha na ichukua pale ilipowekwa. Wengine iliwekwa katika fuo za bahari, katikati ya bahari, wengine zimewekwa kwenye mapango, wengine zimefichwa chini ya bahari. Yesu wangu, nazinyakua huko na hizo nyota naziregesha tena. Mwanadamu Kenyatta, mwanadamu Nairobi Hospital, mwanadamu akakaa. Bwana Yesu, ICU. Yesu wangu, nyota ya utawala iregee kwa mtu Masaya. Yesu hauna kabila, Yesu hauna umbali, Yesu hauna dini. Baba yangu, unajua mwanadamu, hauna Muislamu, haujui Mhindi, haujui ambaye ni Mkristo. Yesu unachojua ni roho. Yesu wangu, mfalme, regesha nyota hii.
Asante kwa ufalme wako Yesu, umejawa na wema tu. Imwekee ambaye amelazwa ICU room number 4 Aga Khan Hospital. Mtakatifu Mungu Yesu, yule mtu naanze kupumua tena, naanze Yesu wangu, movement zianze kufanyika ghafla, nyota yake niiregesha itue kwenye kipaji chake, nyota ya utawala. Rabi, nyota ya utawala, Mungu wa maajabu, Mungu unayetenda mema. Nimeteketeza huo ufalme na hiyo nyota niregesha mfalme, itue, ikitua mfalme, hata sasa ikitua Aga Khan Hospital ICU room number 4 bed number 2. Yesu wangu mtakatifu, yule mtu ataishi na ataishi na ataishi na ataishi. Unaelekesha nyota wewe mwenye macho makali usiyefichika wa ajabu, Yesu wangu Baba, Yesu wangu, yule mwanadamu, Yesu wangu, tayari nyota imetua kwa upole kwenye kipaji chake cha uso. Baba yangu mtakatifu, nikupe nini? Jina utukufu, sifa na heshima zikurudie uliye sana. Yesu ni wewe wa ajabu, yule mwanadamu aishi atoke katika ICU, baba yangu, kupelekwa kwa ward ghafla na apelekwe nyumbani. Na hivyo ndivyo uhai umerudia, na hivyo ndivyo nyota yake Yesu wangu itang'aa. Uzaidi ya yote, kimbilio langu na rafiki, na huo ufalme katikati, Yesu wangu, na zile mikunga ambazo zilikuwa zimevaa hii nyota, Yesu wangu, nimeziteketeza, nimeziangamiza kwa mamlaka ambayo umenipa na uwezo ambao umenipa. Yesu Mungu utawala ulimwengu, ninakushukuru na kuabudu. Yesu wangu, zaidi ya yote ni nani aliye kama wewe? Baba yangu, nakushukuru uliye mkuu sana Rabi. Yesu kimbilio langu na rafiki, tenda makuu hata zaidi na zaidi. Yesu wangu, tenda maajabu, ishara na miujiza zako. Utakatifu Baba yangu, umungu wa maajabu, ishara na miujiza. Yesu haujui ni Muislamu ama ni Mkristo, unachojua ni kwamba ni mwanadamu, na roho yake Bwana Yesu mfalme wajua vyema. Yesu wangu ni asante, mtakatifu ni asante kwa urejesho wa uhai kwake. Rabi ni asante. Na hiyo nyota yake Bwana Yesu ambayo ulirejesha masaa haya kwenye madhabahu haya, Baba yangu, naizingira na madhabahu yako, ninaifunika na kivuli cha madhabahu yako, ikiwindwa mara tena Mfalme Yesu, ufalme na uyeyuke mapema kabla hujaanza kutafuta tena. Baba yangu ni mtakatifu na mwenye nguvu zote. Yesu, utatenda kitu chako cha ajabu kwa kweli Mungu mtakatifu, tenda Baba yangu, tenda. Yesu, wewe ni wa ajabu, atakani wapone katika ile wodi nzima, kwa kuwa hii nyota ni ya uhai, na Baba yangu inang'aa katika ifalme amani rumu nzima, rumu ambayo iko na vitanda vinne. Baba yangu, kila mmoja mmoja, na uhai ukaingia katika kila mmoja. Wote Bwana Yesu atoke ICU, na wote Bwana Yesu akushuhudie ya kwamba siku moja umewaponya watu wako. Mtakatifu Bwana Yesu mkuu sana. Yesu wangu, sina cha kukupa, sina cha kukusema mbele zako. Yesu wangu, sifa tu na heshima, hebu nazikurudie Mfalme. Unaye Yesu, ona yote, usiyefichika Baba yangu ni wewe. Tenda makuu na utende maajabu. Bwana Yesu, ninasema ni asante zaidi na zaidi. Aga Khan wapone, Kenyatta wapone, Yesu Mbagathi wapone, Baba yangu Mama Lucy wapone. Uponyaji kwa watoto, uponyaji kwa watu wako Rabi, watoe kwenye ICU beds. Bwana Yesu, watoe watoto wadogo kwenye nursery beds, wape uhai wako, kimbilio langu na rafiki yangu Takatifu, wapone Coptic, wapone Bwana Yesu Mater Hospital, Lang'ata Hospital, Karen Hospital. Mfalme, ponya watu wako kiwango cha ajabu, kwa kweli Mungu unayetawala Nairobi, unayetawala Bwana Yesu kaunti zote za Nairobi, unayetawala kaunti zote za Kenya. Kenya na ipone. Yesu wangu apone katika kila hospitali. Baba yangu ndiye mtakatifu. Mauti Yesu sio sehemu ya madhabahu haya. Madhabahu haya yako Yesu wangu ni ya uhai.
Uhai na uenee mfalme amani Nairobi nzima, uhai na uenee Bwana Yesu Kenya, uhai na uenee Bwana Yesu Afrika, uhai na uenee rafiki yangu Simba wa Yuda, hata katika pembe zote nne za ulimwengu. Wapone kansa Bwana Yesu Texas, wapone kansa India, Baba yangu wapone katika maji Europa, wapone Bwana Yesu Australia, wapone Asia nzima, wapone Amerika Bwana Yesu ya juu na ya chini, waponye watu wako Afrika, waponye Bwana Yesu ukiwa unatawala na unatenda makuu. Yesu wangu mfalme amani ndio unayeponya watu wako, sababu wewe ni uhai na Yesu wangu unatawala, na uhai wako ukatawale, uhai wako ukaenee kwa kweli Mungu. Kimbilio langu na rafiki yangu, ninasema Yesu wangu zidi kutawala kwa watoto, kwa wazee, Yesu tawala, wamama Bwana Yesu na wazee, Yesu wangu tawala, kila mmoja mmoja Bwana Yesu na kila kiumbe Bwana Yesu mfalme, wapone, wapone kiwango cha ajabu. Yesu wangu, ikiwa ni wewe mtakatifu, Baba yangu nakushukuru na kuabudu. Baba yangu tenda makuu, tenda ishara. Baba yangu uliye mtakatifu hata zaidi na zaidi, ninakushukuru uliye mtakatifu Baba yangu, ni kwa ajili Bwana Yesu wa matendo yako, maajabu yako Bwana Yesu ukiwa unayatenda. Yesu wangu nikisema u Mungu na mtawala wa ulimwengu, ninakushukuru Baba yangu, kimbilio langu na rafiki. Yesu wangu nasema tu ni asante. Asante kwa ibada hizi, asante kwa ibada hizi za meza ya Bwana, siku 12 Bwana Yesu Rabi, kwenye madhabahu ya madhabahu Nairobi Altar, madhabahu yako ya Nairobi Bwana Yesu. Yesu wangu ukiona tenda makuu na ishara, ukiona tenda Bwana Yesu, ukiona tawala, Newlife church Bwana Yesu Nairobi Altar Kitengela, ni madhabahu yako Rabi ulionipa Baba yangu, sio yangu ni yako Mfalme, na Yesu wangu mimi ni kunitumia kama chombo, chombo chako dhaifu Baba yangu, nitumie jinsi upendavyo Baba, nitumie jinsi unavyopenda kwa amani. Yesu nielekeze kama chombo, na Yesu wangu chochote unachonena nami Rabi. Yesu wangu mfalme amani nikutii zaidi na zaidi, nipe masikio ya ndani, masikio makali ya kimaajabu, nipe macho ya kimaajabu Baba. Yesu wangu ni mtakatifu zaidi ya kuutazama ulimwengu kote Rabi. Yesu wangu na kuona makuu yako Mfalme, ukiona yatenda Bwana Yesu angani Bwana Yesu Rabi, hata kwenye hewa Baba yangu, hata kwenye mchanga wa ulimwengu, kwenye maji na bahari zote. Yesu wangu ukiona tawala, ninakushukuru na kuabudu uliye mtakatifu, uliye wa kipekee. Tenda tenda Baba yangu zaidi, Yesu wangu zaidi na zaidi, ongezee kwa na nguvu ni yako, niongezee kwa amani nguvu zako na mamlaka yako ubujika Bwana Yesu kwenye madhabahu haya. Yesu wangu zidi kunyesha kama mvua, ni kwenye madhabahu ya madhabahu yako. Yesu wangu ukitenda kwa watu wako Rabi, popote pale walipo Bwana Yesu, ambao Bwana Yesu wanaunganika nasi, hata ni kwenye maombi haya Baba, hata ni kwa YouTube Bwana Yesu, wapone Bwana Yesu nyumbani, wakombolewe nyumbani Rabi, viwete watembee nyumbani na nguvu wanene Bwana Yesu, hata kupitia damu yako na mwili wako Rabi, ukiona tawala ndoa zipone, madhabahu ivunjwe. Yesu wangu na madhabahu ya Rabi, kwa yeyote yule mfalme amani ambaye anajipatanisha na madhabahu haya, hata katika YouTube Bwana Yesu, hata katika mfalme amani madhabahuni. Yesu wangu mtakatifu, mtakatifu, wapone wafunguliwe kiwango cha ajabu. Yesu wangu ukiwa na wapa nyota zao, ukirejesha nyota kwa Baba, kila mmoja mmoja mfalme amani, na kushukuru na kuabudu, ninakuinuliwa kipekee Yesu. Hakuna aliye kama ya Bwana Yesu. Yesu wangu nafunika Bwana Yesu njia zote, usafiri wote Bwana Yesu Rabi. Wengine wanatoka mataifa ya nje. Yesu wangu ni kwa ajili ya meza hii, ibada hizi uliotupa Bwana Yesu madhabahuni pako, ibada ya meza ya Bwana Baba Yesu. Wengine wanasafiri mataifa ya nje. Yesu wangu wanaingia Kenya Baba. Yesu wangu ngome yako imara. Yesu wangu watu wako wanapoingia Kenya katika airport Bwana Yesu, Jomo Kenyatta Rabi. Yesu wangu wengine wanashuka hata katika Wilson Airport Baba yangu, wengine ni Mombasa Airport Baba. Baba yangu wafikishe watu wako Mavueni Bwana Yesu Rabi, wapone wapone kwa amani. Anga ya Kenya Yesu ikiwaka moto wako, moto ni wa uponyaji Rabi. Nairobi yote ikiwa inang'aa kama jua, ikiwa ni mwanga wa uhai. Yesu wangu ingia anga ya Nairobi, wapone kimbilio langu rafiki. Tayari Bwana Yesu umejaa Nairobi. Baba yangu inapumua kama Yesu jinsi ulivyo Nairobi Bwana Yesu yote Baba, kila sehemu ya Nairobi Bwana Yesu, Kitengela Bwana Yesu Rabi, inang'aa kama jua Bwana Yesu. Mchanga wa Nairobi ni uhai, anga ya Nairobi ni uhai Yesu. Atakao kanyaga kwenye anga ya Nairobi, uponyaji ni wao kwa lazima, kufunguliwa ni kwao kwa lazima Yesu. Kwa kuwa Bwana Yesu kama amani unatawala madhabahu ya mipako, madhabahu yanatawala Nairobi, na ni nguvu na ni uhai Yesu. Huku Bwana Yesu ukiwa unatenda nguvu ni zako, Unatenda makuu na maajabu yako Baba, usafiri wote Yesu wangu ni wako, hakuna chochote kisichochema. Yesu wangu wote nawafunika, hata katika airport Baba, hata passport zote Bwana Yesu. Yesu wangu naziweka roho wako Baba yangu, mtawala wa ulimwengu, ukatawala yote Bwana Yesu, na Roho wako akawaongoze Bwana Yesu, wakitoka mataifa yao na kuingia katika taifa hili ambapo Yesu wangu linang'aa kama jua. Ni kwa ajili ya ibada hizi Baba, ni kwa ajili Yesu wangu umeinua nyota zako hata katika Kenya nchi yangu Baba. Yesu wangu akifika katika anga ya Kenya, ukombozi Bwana Yesu na mamlaka yote ikiwa ni yako, wapone Bwana Yesu kukuwa nene. Yesu wangu waende wapate kazi Baba, wengine washuke katika anga Nairobi, na Yesu wangu apigiwe simu ya kwamba Yesu wangu wasio na kazi wanapata kazi. Bwana Yesu, walemavu na watembee, bubu na wanene Bwana Yesu, mifupa na ipate uhai Baba, ukiondoa ulemavu wote wa kila aina, ndoa zipone Bwana Yesu, rejesha Bwana Yesu mfalme amani, wazimu ukatoweke Baba. Yesu, kwa kuwa ni Mungu wa maajabu, ninakushukuru na kuabudu Yesu, ninasema ni asante. Ongezeko Baba mfalme amani, kwa madhabahu ya Makueni Baba, ni madhabahu yako Bwana Yesu, mfalme amani, na nena na Yesu wangu, neema na makuu yako Baba, ukazidi kumtendea mtumishi wako Bwana Yesu, mfalme amani. Yesu wangu babangu wa kiroho mfalme, na ongezeko likawe ni kwake, ongezeko zaidi la nguvu na mamlaka Bwana Yesu zaidi, madhabahu ya Makueni Baba, ongezeko, ongezeko la nguvu Baba yangu, ukiwa mtakatifu, ukiwa unatenda mfalme amani, ninakuabudu, ninakushukuru Yesu wangu, tenda kwa ukuu wako, ongezeko, ongezeko Yesu, wapone kiwango chako mfalme amani ambacho unapenda. Baba yangu ni wa ajabu, tenda makuu, tenda ishara Yesu wangu na timu yake Baba. Yesu wangu Makueni mfalme, madhabahuni pako Yesu wangu, ongezeko, ongezeko kila mmoja, ongezeko, ongezeko kwa kila mmoja. Baba yangu ni katika ibada hizi Yesu wangu mfalme amani, wanapofanya ibada hizi Yesu, ibada hizi zikiwa ni zako Rabi, uwepo wako na utukufu wako Yesu ukazidi kuongezeka mfalme. Yesu wangu mfalme amani, kwa ajili ya wewe Mungu, madhabahuni yako Yesu, wewe ndiye Bwana Yesu uliyempa Yesu wangu zaidi namtumia ni kama chombo chako Rabi. Yesu wangu muongezee kwa kweli Mungu, muongezee mtumishi wako Rabi zaidi nguvu na mamlaka mfalme, anapofanya kazi yako Yesu wangu, rehema zako na zikawe juu yake Yesu, kubujika kwao kama mvua, kubujika kwake kama mvua mfalme. Yesu wangu zaidi na zaidi, kimbilio langu, utakatifu Mungu wa maajabu, ishara na miujiza ni zako Baba. Ninakushukuru na kuabudu. Asante kwa madhabahu ya mfalme, nitumie vile unavyopenda, nitumie kimbilio langu kama chombo, jinsi Bwana Yesu upendavyo. Yesu, walete wapo mfalme amani, walete walete wengi mfalme. Yesu wangu bubu na wanene, kimbilio langu, rafiki yangu, Yesu wangu ni mtakatifu. Wapone Bwana Yesu mfalme, wapone kimbilio langu Rabii, ukombozi ukiwa ni wako. Bubu anene, kiwete atembee, mfu na afufuke Rabii, kwenye madhabahu ya mfalme. Ni kwa kutumia damu yako na mwili wako Yesu wangu, wafufue watu wako, wafufue viungo vya Baba, wafufue Bwana Yesu biashara, wafufue kimapato, wapate uhai mfalme Yesu, ukiwa unatenda makuu na maajabu ni yako Kristo, wewe mtakatifu na kushukuru na kuabudu. Bwana Yesu nasema tu ni asante, asante, asante mkuu. Baba yangu nasema ni asante kwa ajili ya ibada hizi Bwana Yesu, masaa na majira haya Yesu, ninapoanza Bwana Yesu mahubiri ni yako Bwana Yesu, ukahubiri ukiwa ndani yangu, nisiwe peke yangu hata kwa nukta moja. Yesu, ukinitumia kama chombo chako, nitumie jinsi upendavyo, ulivyoniokota kwenye mavumbi ukanifanya mwana. Yesu wangu nitumie kama chombo chako, katika mahubiri nitumie, katika mafundisho nitumie, na katika kila kipindi Yesu wangu ukanitumie. Kwa kuwa ni Mungu kwenye madhabahu yako, ratiba yote ni yako Mfalme. Yesu wangu mfalme amani, ukatende ukiwa Bwana Yesu unanitumia zaidi na zaidi. Yesu wangu najishusha chini ili wewe Bwana Yesu ukainuliwe. Mimi najua tu ni chombo, ukiwa ndani yangu fundisha, ukiwa ndani yangu nena, ukiwa ndani yangu Yesu wangu hubiri, kwa kweli Mungu. Bwana Yesu nasema ni asante kwa kila mmoja mmoja. Yesu wangu wabariki, bariki kila mmoja mmoja, wabadilishie ukawape roho wako, kimbilio langu ukiwa unatawala na tena makuu, mema ni yako na maajabu ni yako. Bwana Yesu nakushukuru na kuabudu na kushukuru hata zaidi. Tenda Baba yangu katika ibada za leo day 3. Bwana Yesu tenda kwa ajili ya watu wako Rabi, utakatifu Mungu wa kutenda mema, maajabu, ishara na miujiza ni zako. Leo Yesu wangu tenda makuu, leo hii tenda maajabu kwako wewe Mungu. Nasema ni asante,